Polisi mkoani Tanga inawashikilia zaidi ya watu 10 ambao wanatuhumiwa kuhusika na matukio ya uhalifu ikiwemo mauaji ya mama mmoja aliyekatwa mapanga kwenye sehemu mbalimbali za mwili wake sambamba na watu kujeruhiwa na kunyang'anywa mali zao. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa kutoka Tanga.
Matukio hayo yamejitokeza hivi karibuni huko katika kata ya Magaoni, jambo ambalo limepelekea jeshi la polisi mkoani hapa kuanza operesheni kabambe ya kuwasaka wahalifu hao.
Msako mkali unaendelea na hivi sasa hivi tunaongea tuna watu zaidi ya 10 ambao wameshakamatwa. Kati ya hao 10, watano wameshafikishwa mahakamani na wengine wanaendelea kufanyiwa uchambuzi. Lakini taarifa tunazo za wahalifu wengine ambao wamehusika, tunaendelea kuwafuatilia moja moja na tutahakikisha wote wanatiwa mbaroni.
Hata hivyo, Kamanda Bukombe ametoa wito kwa wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi kufuatia matukio mawili ya mauaji ya wahalifu yaliyofanywa na wananchi huko wilayani Handeni na Muheza.
Kuna wananchi wamewatuhumu watu kufanya uhalifu na baadaye wakajichukulia sheria mkononi wakawapiga hadi kupoteza maisha yao. Mimi nitoe ilani kwa wananchi wa Tanga, wakazi wote wa mkoa wa Tanga, ni kosa la kisheria kujichukulia sheria mkononi.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.